Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea na Nguu za Jadi sura ya 5 kuanzia ukurasa 129. Pesa si tatizo kwangu, zikiisha nijulisheni, aliongeza Sagilu. Alipotamka haya, Ngoswe alisimama na kusema, samahani, lakini hii si haki. Kisha alimgeukia babake na kumwambia, una hiari kuwatoa mhanga wenzangu wakapigwe au hata kuuawa ati kwa sababu mnataka uongozi? Mimi sikubaliani nanyi kamwe. Matamshi ya Ngoswe yaliwashtua wazee hao. Lesulia alighadhibika sana. Alihisi mwanawe alimvunjia heshima mbele ya rafiki zake. Haya ni maagizo yangu na ni lazima yafuatwe. Kama wewe hutaki kujiunga nao, toka hapa, Lesulia alitamka kwa hamaki. Alijua kuwa Ngoswe hangethubutu kutoka pale, lakini alishangaa aliposema, ndiyo, nitatoka. Kisha alimtazama Sagilu akamwambia, ikiwa mmoja wa hawa wenzangu atadhurika, nitamwaga mtama, liwe liwalo. Alipotamka haya, alikurupuka na kutoka mbio. Aka, watoto wa kizazi hiki wamekoswa adabu kabisa. Ni masomo gani wanayopewa shuleni jamani? Mbwashu alitamka kwa masikitiko. Toto hili hata sijui lilitoka wapi. Hakai kama mwanangu huyu. Hatuna upotovu kama huu katika mlango wetu, Lesulia alitamka kwa hasira. Siku hizi yeye huandamana sana na mwanangu Mashauri. Huenda wanamtumia kisirisiri kujua mipango yetu, Sagilu alisema. Lo, anaweza kumwendea babake kinyume hivyo? Mbwashu alitamka. Asifanye hivyo kwa nini? Ukuni mbaya ufichiki. Kigeugeu yule asiyenifaa kitu. Lumbu yule, alitamka Lesulia. Sagilu alimtazama bila kusema lolote. Yaliyokuwa yakimpitikia kichwani aliyajua yeye mwenyewe. Magwasha aliendelea na kazi yake kwa Chifu Mshabaha kama kawaida. Hata hivyo, alihisi kwamba chifu sasa alimtenga na kutomhusisha katika mambo mengi pale afisini. Alimkemea kwa kosa ndogo na kumdhalilisha mbele ya wageni wake. Magwasha alijua sababu za uovu huo, lakini akazidi kuchapa kazi bila kinyongo. Ikawa kila siku baada ya kazi, Magwasha alijiunga na mumewe kwenda kushawishi watu kumuunga mkono Lonare. Walijiunga na wafuasi wengine kama vile Sauni na Sangura, wakabisha mlango baada ya mwingine. Magwasha akaunda vikundi vya wanawake na wasichana wa Matango ili kumpigia debe Lonare. Kauli mbiu ikawa kumpigia Lonare kura ili abadilishe maisha yao. Lonare alipowasili nyumbani baada ya kampeni zake nchini, furaha yake ilivuka mipaka. Alimkuta mwanawe Lombo kisha wasili kutoka Ulaya. Alikuwa ameenda kusomea taaluma ya udaktari. Mtu na mwanawe walikumbatiana kwa muda huku machozi ya furaha yakimtoka Lonare. Alikumbuka jinsi alivyoteseka kuwalea wanawe baada ya mkewe kufariki. Lombo alikuwa kijana mtanashati na mwenye tabia mbulimbuli. Aidha, alikuwa mwingi wa bashasha na hekima. Mashauri alipomwona alimkimbilia. Vijana hao walisoma shule pamoja, wakahitimu kidato cha nne pamoja. Wote walibahatika kupata nafasi ya kusomea nje ya nchi. Mashauri alielekea Urusi kwa mafunzo ya usanifu majengo, naye Lombo akaelekea Ujerumani. Baada ya miaka hiyo yote, leo wamekutana. Lombo alikuwa tayari ameajiriwa na hospitali moja kuu Ujerumani kama daktari. Lakini alipojua kwamba babake alikuwa akigombea kiti cha mtemi, aliamua kurudi nyumbani.
Alitaka kumsaidia mzazi wake katika kampeni na kumhimiza. Hakutaka kusalia ughaibuni kama ndugu zake wale wengine. Akafurahi kumwona babake akiwa mzima wa afya. Nahisi tuna mengi ya kuongea tangu tumalize masomo Beacon Academy, Lombo alisema. Mengi mno. Sijui nianze wapi, kaka, Mashauri alijibu. Labda tuanze pale lab ulipoogopa kumshika Zinge ili tumfanyie upasuaji, alitamka Lombo huku wote wakicheka. I see, unakumbuka vile mwalimu wa biology alivyoniambia nimkamate nyoka akiwa hai siku ile nilipotoroka shule? Do you remember? Mashauri aliuliza. Come on. Nani katika darasa letu ambaye hakujua ulikuwa mwoga sana? Yule nyoka alikuwa amekufa kitambo. Wewe uliambiwa tu umsaidie mwalimu kumshika. Ukachomoka kutoka darasani mbio. Hata hukuja shuleni kwa siku mbili, Lombo alisema huku wote wakicheka sana. Na unamkumbuka yule kijana kutoka sijui wapi? Yule ambaye mwalimu alisema aliugua ugonjwa wa, alianza Mashauri. Pediculosis corporis, aliongeza Lombo. Hasa ugonjwa wa chawa. Aliketi karibu na dawati langu. Alikuwa akijikuna kila wakati. Si nywele, si mabega, si. Basi, najua unachotaka kusema. Alikuwa na chawa wingi mwilini kutokana na uchafu. Sijui alitoka wapi yule, Lombo alishangaa. Niliambiwa alikuwa yatima, lakini alikuwa hodari sana katika masomo. Ndiyo maana akaletwa Beacon Academy. Wahisani walimsomesha, hata sijui alienda wapi. Watoto mayatima wana shida sana, alielezea Mashauri. Ndiyo maana sasa tunataka kubadilisha uongozi. Tuwe na uongozi unaowajali watoto kama hao. Very true. Uchumi wa nchi umewatia wengi taflisi. Viongozi wamevimba vichwa. Ninayasoma yote haya katika mitandao ya mawasiliano nikiwa huko ughaibuni. Wamewaacha watu kutumbukia mashimoni na wameshikilia kukutu kwamba wasalie humo, aliongeza Lombo. Wamehiari kuwafukarisha ili wazidi kuwatawala. Dunia ya walalaheri hii. Chuma chao kimotoni, tusubiri tu. Wengine watapigwa na bubuazi wasalie kuokota taka mitaani, aliongeza Mashauri. Wapi? Wengi wao wataabiri vyombo wakimbilie ughaibuni. Watuachie sisi gofu la nchi, tusalie kuchinjana tu, alitamka Lombo kwa huzuni. Kisha alimtazama Mashauri kwa muda na kusema, Tell me the truth. Do you think babangu atashinda? Naona amekumbwa na pingamizi nyingi. Wapinzani wake, alitamka Lombo, lakini Mashauri akamkata kalima na kusema, usifikirie hayo. Amini tu atashinda. Wajua hata yule anayejua atashindwa bado huwapa wafuasi wake tumaini, alieleza Mashauri. Kama babangu ama, Lombo akasema akiwa na shaka. Hayo tumwachie Mungu. Tuzidishe kampeni tu. Kampeni za uteuzi sasa ziliingia mkondo wa mwisho. Vijana hawa walikuwa na shughuli nyingi katika kampeni za Lonare. Walikuwa wakishawishi vijana wa rika lao. Waligawa nembo na mavazi ya chama cha ushirika. Nao wakina Sauni, Mwamba na Mrima wakawa na vikao vingi na makundi mbalimbali ya kijamii. Wakati huu Sagilu alifanya kila juhudi kumwomba mwanawe msamaha bila kufaulu. Mwishowe aliamua kwenda kumwona Ngoswe. Alijua huyu angemsaidia kwani vijana hao walisoma pamoja. Alikwenda hadi nyumbani kwake lakini akamkosa. Alimpigia simu akashauriwa amkute katika hoteli ya Saturn. Hoteli ya Saturn tena?
Sipendi hata kutia guu huko, lakini lisilobudi hutendwa, alijisemea kimoyomoyo. Alipowasili mahali hapo, alimkuta Ngoswe akiwa amepiga maji kupindukia. Aliamua kumkabili vivyo hivyo. Ngoswe mwanangu, naomba tuzungumze kidogo, Sagilu alianza. Ngoswe alimtazama kwa mbezo akamuuliza, mazungumzo kidogo? Nina mazungumzo mengi sana nawe. Mzee, huna adabu kabisa. Unanyemelea vifaranga wa kuku, wewe ni mwewe kabisa. Mwewe, mwewe! Ngoswe alipaza sauti. Watu waliokuwa wakistarehe pale wakajawa na taharuki. Kulikoni? Sagilu hakutarajia angelakiwa na kauli kali vile. Ngoswe alimnyoshea kidole na kusema, nitamwambia babangu Lesulia akuteme kama kohozi. Hufai kuwa rafiki yake hata. Babako? Babako yupi? Sagilu aliuliza kwa dharau. Kwani humjui babangu? Ngoswe alikenua meno akatoa cheko ghafla, papachi kinywani zikicheka pamoja naye. Nani mwingine ila Lesulia mwenyewe? Mtemi mtarajiwa. Wewe hufai hata kuongoza panzi. Kwenda! Ngoswe sasa alianza kupaaza sauti iliyojaa nishai za ulevi. Hili lilimfanya Sagilu kumuondokea huku akitikisa kichwa. Moyo wake ulikuwa mzito kwani alilotarajia hakupata. Mwishowe aliamua kumkabili Mashauri, liwe liwalo. Moyo ulisononeka lilipomjia wazo kwamba mwanawe sasa anawatetea maadui wake wa jadi. Alifahamu fika kwamba bila usaidizi wake kiti cha ubunge kingemponyoka. Alifuuza hadi mtaa wa Majengo. Kwa bahati nzuri alimkuta Mashauri akisukuma soga na vijana wenzake. Alipobisha, mlango ulifunguliwa na Lombo. Sagilu alipomwona alitia tabasamu ya uongo. Alimsifu Lombo kwa kukamilisha taaluma yake ya udaktari. Lombo alifuuza ndani bila kumkaribisha. Alijua alilolijia. Alijua alilolijia. Aisee, Mashauri, ninaona leo una mashauri ya kufanya na mzee wako. Anakusubiri mlangoni. Mashauri alienda mlangoni na kubaktuka. Unataka nini kwangu? Nilikuambia huwezi kuwa babangu tena. Hukusikia? Nisikilize kwanza mwanangu, ndipo ukate kauli kunifukuza kutoka hapa au kunikaribisha. Sagilu alitamka kwa upole. Mwanao? Mimi mwanao mimi? Tangu siku ile ulionila kivuli, mimi si mwanao tena. Hili tia akilini, alitamka Mashauri, kisha akaufunga mlango kwa nguvu zake zote. Sagilu aliingia ndani ya gari lake na kuondoka. Mawazo mengi kichwani yalimfanya kuendesha gari kulia na kushoto. Kidogo angegongwa na lori la kubeba mawe kama hangehepa haraka. Potelea mbali hata nikifa. Shida iko wapi? Alijisikia kutamka. Mambo yalianza kumwendea mvange. Hakujua kwamba maisha ni kupata na kukosa, kushinda na kushindwa. Leo unabembea katika vilele vya ufanisi, kesho unavurumishwa kwenye kinamasi cha tope. Mashauri na Lombo sasa walikuwa halua kwa lozi. Lonare akamchukua Mashauri kama mwanawe. Magwasha alifurahia uhusiano wa vijana hawa. Aliuchukua uhusiano huo kama malipo ya ukatili wa Sagilu. Alipanda upepo, sasa alikuwa akivuna tufani, na tufani yenyewe ilikuwa tayari kumbeba na kumwangamiza kwenye mwamba. Siku iliyofuata Magwasha aliwasili kazini kama kawaida, lakini alipigwa na butwaa alipoingia na kumkuta msichana Ameketia kiti chake. Alimtazama kwa muda. Msichana alimpa barua yake kisha akaendelea kuchapa kazi katika tarakilishi. Magwasha aliipokea akaenda katika chumba cha mapokezi. Huko aliketi na kuisoma. Ilitoka kwa Chifu Mshabaha. Kwa kadri alivyoendelea kuisoma ndivyo alivyozidi kughafilika. Alipomaliza alihisi kukabwa koo na kitu asichokielewa. Kitu hicho kilipanda hadi kichwani. Kilipofika huko, machozi ya moto yalianza kumtiririka njia mbili. Kinywa kilifumba, akashindwa hata kutamka neno. Alitulia hapo kwa muda. Wafanyikazi wenzio walimtazama kwa huruma. Baadhi yao walijua kilichotokea, lakini hakuna mtu aliyejasiri kufunua kinywa chake. Mwishowe, Magwasha aliinuka akafuza hadi afisini mwa Chifu Mshabaha. Bila kupoteza wakati, bila salamu, alimkabili. Hii ndiyo asante yako baada ya kukufanyia kazi miaka yote hii? Magwasha alilipuka. Chifu alimtazama kwa muda na kusema, ulikuwa ukiifanyia serikali, si mimi. Na wewe huwezi kuiendea serikali kinyume ilhali inakupa mshahara. Mbona sikuelewi? Magwasha alisaili.